Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani Ihefu wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante. Sisi kama wachezaji, kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalie kwamba ni Ihefu, hatuangalie timu gani yoyote, sisi tunawekewa umuhimu katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu. Yeye kasema kwa World Cup unaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja, sisi shida yetu pointi 3 tu. Hatuangalii kwa magoli 5, 4, hata kufunga goli 10, pointi ni 3 tu. Kwa maana likiingia moja sisi tutashangilia.
Sawa, swali.
Toka na watu tunawaambia kwamba watu toka. Sisi tumejiandaa vizuri, kisha tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani Ihefu tutaweza kuwafunga kesho. Tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa, kesho jitokeze kwa wingi waje uwanjani, wataona timu yao itakavyocheza na kuweza kuperform vizuri.
La kwanza tunamshukuru Mungu, mtaji upo, lakini pia safari yetu ya kutoka Mbarali kufika hapa mjini, Mwenyezi Mungu ametusimamia, imekuwa salama kabisa, tumefika salama, kwa maana kwamba tumefika na kikosi chetu tukiwa hatutakuwa na wachezaji wawili tu ambao ni Jafari Kibaya pamoja na Papi Shishimbi kwa sababu ya maumivu ya muda kidogo, lakini waliobaki wote wako salama. Lakini pia tukiwa tumekamilisha kabisa maandalizi yetu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Asante Temi.
Nashukuru sana mtangazaji, ni kwamba sisi maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa kama tunavyojiandaa na mechi zingine, na sisi hatuangalii wao wamejiandaa vipi, isipokuwa sisi kwa upande wetu tunajua kwamba tunacheza mechi ngumu, tunacheza na timu bora tukiwa tunatafuta alama tatu. Ukiangalia msimamo wetu sisi ulivyo, tumetoka chini, sasa hivi tumesogea kidogo, na tunajaribu kuomba Mwenyezi Mungu katika mchezo wetu wa kesho. Sisi kikubwa ni bahati, lakini huku nje si kila kitu, tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Yanga.
Asante. Swali la pili kwake.
Nafikiri wachezaji ambao tutawatumia ni wale ambao wako tayari, ambao tulikuwa nao mazoezini, ndo tutaendelea kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Yale maingizo mapya nafikiri muda utakapokuwa umefika na wao wataingia kuweza kuitumikia timu. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mechi inakuja na mahitaji yake. Sijui kama Yanga watakuja kama walivyokuja kipindi kile, hapana. Watakuja kwa njia nyingine. Na nafikiri sisi kama sisi tunakuja kutafuta pointi tatu. Na tukijua kabisa uimara wa Yanga, tunajua kwamba wanaongoza ligi, yale sisi ya unbeaten hayatuhusu kwa sababu tulishamaliza mchezo ule. Huu ni mchezo mwingine, kama unavyojua mashabiki wengi wanahitaji wao kuona unafanya nini kwa wakati huu. Hawahitaji kuangalia tena nyuma kwamba ulifanya nini. Kwa hiyo ndo kikubwa.
Swali la mwisho wanatamani zaidi kusikia kutoka kwako. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani, na si tu mashabiki wa Ihefu, mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Waeleze kile ambacho unadhani wanatamani kukisikia kutoka kwako au unadhani hujawaeleza mpaka kufikia wakati huu hapa. Karibu sana tena.
Asante sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba la kwanza kabisa tuombe Mwenyezi Mungu hapo kesho atuamshe tukiwa na afya hizi tulizonazo kama tulivyokutana siku ya leo, na imani kubwa kuwa mechi ya kesho ni ngumu, na sisi kama sisi wana Ihefu tunahitaji tena kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, lakini sio kwa maneno bali ni kwa vitendo ambavyo tunahitaji kuvionyesha. Kwa hiyo yale maswali yatakayoulizwa pale uwanjani, yule atakayeweza kujibu kwa ufasaha nafikiri anaweza kuondoka na alama tatu.
Asante sana Temi Felix.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama mpaka sehemu hii. Kitu ambacho sisi tumekuja kukifanya ni kupambana na Yanga kwa sababu tunaamini Yanga ni timu kubwa na yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwetu sisi hilo tu kwetu sisi linatupa mwangaza ambao unaweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna wasiwasi wala hatuna hofu yoyote katika kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumekuja kupambana na Yanga Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo mazuri ya pointi 3.
Kwa stori zinazo
Ukisema story zinasemwa, kila mtu anazungumza analojua, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga vyema kwa sababu tunajua tunaenda kuikabili Yanga ambayo sasa hivi wanaongoza ligi na pia ina wachezaji wazuri experience. Kwa hiyo kwetu sisi tunazisikiza stori zao, lakini hatuziwekei maanani. Kesho panapo majaliwa tutaenda kufanya kile kitu ambacho technical bench wamekaa kutuelewesha ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Kama nilivyokwisha kuzungumza nyuma, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mapambano kwa sababu hii ni ligi na kesho atakayefanya vizuri, atakayekopi kile kitu ambacho walimu na viongozi wamekizungumza atapata matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi kama sisi, kwetu sisi hatuna hofu na hatuna pressure yote kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nadhani tutaenda kuendeleza tu pale ambapo tulipoishia. Naam, kwa situation hiyo, kwa upande huo siwezi kuzungumza sana kwa sababu waliokuwepo tumetrain nao na wanajulikana na watawekwa hadharani kwa baadaye. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, lakini kwa sasa hivi tuna focus na mchezo ambao tunaenda kucheza kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho kama wamekuja katika timu yetu tutakuja kuungana nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mchezo wetu wa kesho uko mbele ndio tunaenda tuna discuss zaidi kwa sababu ni mchezo ambao kwetu sisi tunaamini utatutoa sehemu tulipo na kusogea sehemu nzuri zaidi hapo. Kwa kuwatoa hofu, sisi ni wachezaji na sisi ni wanamba, ni timu ya Mbarali Mbeya, na tunakuja kufanya kile kitu ambacho wananchi wetu na mashabiki zetu wanatamani kukiona, kile kitu ambacho tulifanya mara ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunatoa hofu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaenda kupambana kama ahadi yetu tuliotoka nao kule mpaka kufika hapa, tutapata matokeo ya pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho.